Naam, mtazamaji, tukiwa ndani ya Kisarawe kwa DC Petro Bagoti, na hii ni shamla shamla za kuelekea bata msituni, na hapa tulipo tupo ndani ya mtumbwi mtazamaji, lakini pia niko na ndugu yangu hapa mwamba kabisa wa mashairi, na leo hii tutapata ushairi kuelekea bata batani, kuelekea bata la msituni hivi karibuni. Ndugu yangu, mambo ni aje?
Mshukuru Mungu ndugu yangu, niko vyema.
Mambo yanaenda.
Mambo yanaenda, sema kama wewe bata msituni uioni.
Asante sana. Sasa kabla tujafanya mambo mengi zaidi, sisi tunataka tupate kile kionjo cha bata msituni. Tunajua wewe mwamba wa mashairi kweli kweli.
Sikiliza kwa makini wote ninawaambia, hii hapa bata msituni sio ya kukosa kabisa. Wote tunakutana huko. Tutaenjoy kama alivyosema Mheshimiwa DC, nadhani nukuu maneno yake, tutaenjoy, tutafurahia burudani mbalimbali zitakuwepo. Kwa hiyo ni sehemu mojawapo ya kutangaza utalii wa ndani. Kwa hiyo vitu kama hivi.
Unakuwa kama barozi sasa wa bata msituni kutokea huku Kisarawe. Nini tutegemee? Lakini pia tunafahamu kwamba wewe pia ni mshabiki mkubwa wa Dar es Salaam Young African. Nini tutegemee kuona siku hiyo wana Yanga nao watakuwepo kwa wingi mbali na wanachuo?
Yeah, wananga watakuwepo kwa wingi. Mimi ninapokuwepo hakuna linaloshindikana. Tutawaleta hapa kina Mwalimu Yanga, kina Godi, kiwezekana nitamleta hata nimlete.
Yeah. Yeah. Eh?
Au nisimlete semaji. Atakuja atatalii inshallah, tuombe uzima.
Sasa ukisema semaji tunaweza kujiuliza semaji huyo yupi?
Kwani kuna semaji wangapi? Wewe hujawaona leo walikuwepo wawili?
Eh?
Wewe hujamuona leo alikaa na Haji Manara meza moja wamehutubia taifa.
Kuna mmoja alishaandika barua jana usiku.
Aliandika tu bana, yupo pale miaka miwili kashalamba.
Eh.
Bugatti huku na Ally Kamwe. Wewe tusubiri tu bata msituni.
Wakati tuko hapa tunapiga mbanga zetu za bata msituni, kuna jamaa akaning'ata sikio bwana, akasema bwana da bwana, zile timu mlizokutana nazo kule Afrika Kusini zilikuwa zote mwanangu mdondo mdondo.
Hakuna mdondo mdondo ndugu yangu. Limepigwa mpira takatifu, Yanga tumebarikiwa. Tumewakanda Kaizer Chiefs na kombe tumechukua. Baba na Bika ya vagaa kwa masta wetu Gamondi, anakuja kushangaa goli nne za ushindi. Limepigwa pira shekhe. Aziz Ki Stefani kaingia mawili, Clement Mzize na nani Prince Mpumelelo Dube. Tuna kikosi hii ni salamu pale tumefanya mazoezi ya tarehe 8. Kwa hiyo kama una mechi tarehe 8 Jumamosi pale Benjamin Mkapa na unajijua ni wewe, basi umekula goli nyingi.
Kuna wengine wanasema bwana, sasa hivi ukitafuta mzee yoyote hata wale wakaza Kisarawe ukitafuta wazee wao kienda Jangwani wanawakuta kwamba chama leo ni la wazee.
Wazee ni dawa, yani mzee ni muongoza kitu chochote kwenye maisha, na sisi tunataka tupime. Au vijana mliosajili waje wacheze na wazee malejendari. Si wanamuita Chama mzee, tunataka wataonesha uzee wao.
Wengine wanakuambia Chiba.
Haya maneno haya. Tukutane Jumamosi. Uchiba wake na nakwambie Chama asipo assist ana score hiyo mechi. Asipo assist kipindi cha kwanza sisi tumecheza paka tunapata yale magoli yote wapo hapo, Chama ipo nje, Zuzo ipo nje.
Ana score.
Bwana wewe uogopi?
Na mimi siogopi.
Mimi mbona naogopa na wana Yanga hapa tulokaa wote wanaogopa. Famasi ni.
Kwani hapa nikwambia mpointi mmoja ambao sio mwananchi unaweza kumuona ulivyobarikiwa bila kujua. Mpointi mmoja mwambie huyu sio mwananchi.
Sura zote za wananchi.
Wote hawa wananchi.
Wote wananchi.
Sasa nikwambie muendesha mtumbwi huyu anatuendesha hapa. Anatuendesha hapa sio mwananchi.
Nimwambie pira la Argentina chini ya kocha Gamondi, pasi zimenona nona vikolombwezo ndindindi, wekolo ukinuna nuna Yanga kwetu ni ushindi. Yanga ina sisimua, Yanga ina burudisha.
Shehe, unasema kolo afu unatuendesha ndugu yangu tukadumbukia hapa tukalikosa bata la mheshimiwa DC.
Wana Yanga tunajua kila kitu. Mimi najua kuogelea, wewe?
Sasa mimi Tukuyu.
Au wewe kolo ni ndugu yangu, niambie ukweli unajua.
Mimi Tukuyu Stars. Tukuyu Stars.
Tuko sasa.
Kwa unavyoona mimi naweza nikaa timu gani?
Yanga. Tabasamu lako tu. Yaani wananchi ndio watu pekee wana furaha katika Tanzania hii. Wana furaha, mambo yao yanaenda, wakifanya mambo yao yananyoka. Lakini ukishachagua rangi za uganga uganga, utasota sana kwenye maisha yako.
Unaizungumziaje jezi yenu ambayo imetoka sasa hivi? Watu wanasema mara batiki, mara vitenge, juzi
Na ndo maana inauzwa bei ghali kuliko jezi zozote hapa Tanzania.
Ushachukua.
Nimechukua.
Usije ukaa kwenye bata la msituni la Kisarawe ukatuvalia jezi ya Yanga.
Jamani siuzi, ule hata ofisini unaingia nao. Yaani ni swala tu la Mheshimiwa Rais kusema hii mtoko wa taifa.
Kwa hiyo tutegemee siku ya bata la msituni hapa mzee unagonga ipi siku hiyo?
Nagonga kijani kwanza. Alafu dakika mbili naibadilisha, naingia. Yaani navaa kwa dakika mbili mbili. Naingia ya njano, kutoka njano naingia nyeupe, afu navaa za zamani zile. Uzi wote una famasi. Leo unavaa sanda tayari, yani jezi za marehemu, wewe unajitabiria kabisa mabaya.
Wao wanavyosema ile neno sanda kwamba watazika sana watu.
Sasa kwa nini uzivae wewe? Mzikaji anavaa sanda.
Mimi nakusema
Kwa hiyo hapo kinyume chake watazikwa wao.
Bwana, mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Amina ndugu yangu, tukutane tarehe, natuma salamu zangu, tukutane tarehe 8 Jumamosi Benjamin Mkapa saa 1. Sisi tayari tushaenda finali. Yaani hiyo mechi ya tarehe 8 tumeicancel.
Ushaandaa kionjo chochote kuelekea tarehe 8?
Nasubiri tu.
Swala la muda tu.
Wananchi tunavimba, Yanga tumepanda dau, tutampasua Simba hatari ya kama. Tukutane tarehe 8.
Mwamba anasema wananchi wanavimba, wamepanda dau, watampasua Simba atalia kama nyau.
Atalia kama nyau.
Sasa ni lini? Nasubiri tarehe 8 tuone kile ambacho kitatokea. Mimi ni Geoffrey Moses Kalundo, nyuma ya kamera ni Gerard Mzava. Leo sisi tuko hapa kwenye kuelekea bata la msituni hapa katika wilaya ya Kisarawe na ndugu yetu DC Petro Magoti. Hana mbambamba na CDC mpeche mpeche kweli kweli. Mambo ni mazuri kabisa.